Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unasema kwamba Mungu akufanye kuwa hodari kuliko watesi wako. Mungu akufanye kuwa hodari kuliko watesi wako. Na mafundisho haya yakafanyike msaada kwako, yakafanyike baraka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Amen. Tunaposoma kwenye Zaburi 105:24b, Zaburi 105:24b, maandiko yanasema akawafanya kuwa hodari kuliko watesi wao, akawafanya kuwa hodari kuliko watesi wao, akawafanya kuwa hodari. Zaburi 115:24b, maandiko yanasema akawafanya kuwa hodari kuliko watesi wao. Mungu anazungumza kwa habari ya wana wa Israeli. Mungu anazungumza kwa habari ya wana wa Israeli. Anasema kwamba aliwafanya hodari kuliko watesi wao. Aliwafanya hodari kuliko wale waliokuwa wanawatesa. Aliwafanya hodari kuliko maadui zao. Aliwafanya hodari kuliko wale waliowachukia. Kumbuka kwamba njia pekee ya kuwashinda maadui zako ni kuwa hodari kuliko wao. Huwezi kuwashinda maadui ambao ni hodari kuliko wewe. Mungu aliwafanya kuwa hodari, akawafanya kuwa hodari kuliko maadui zao. Na Mungu anapokuwa upande wetu, automatically umekuwa hodari kuliko watesi wako. Tunaposoma kwenye Warumi 8:31 sasa tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani huyo aliyopo juu yetu? Mungu anapokuwa upande wetu, hakuna mtesi yoyote yule aliye juu yetu, hakuna adui aliyopo juu yetu. Mungu akiwa upande wetu, sisi tunashinda na zaidi ya kushinda, na zaidi ya kushinda. Kumbuka ya kwamba kama wewe umeokoka, uko kwenye familia ya Mungu, na Mungu anakulinda kama mboni ya jicho. Mungu anakutazama kwa jicho la tofauti. Mungu akiwa upande wako, automatically umeshakuwa hodari kuliko watesi wako. Watesi wako. Anasema akawafanya kuwa hodari kuliko watesi wako. Akawafanya kuwa hodari kuliko watesi wako. Mungu aliwafanya wana wa Israeli hodari kuliko watesi wao. Aliwafanya kuwa na nguvu kuliko watesi wao. Kuliko watesi wao. Kuliko watesi wao. Kumbuka kwamba wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Wewe ni wa muhimu mbele za Mungu. Usijiangalie kwa jinsi ya kibinadamu. If you are born, kama wewe umeokoka, umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ni wa thamani mno mbele za Mungu. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba Mungu atatulinda kama mboni ya jicho. Kama mboni ya jicho. Wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Na Mungu anapokuwepo upande wako, automatically wewe ni hodari kuliko watesi wako. Haijalishi wanaokuchukia wako wangapi, mada Mungu yuko upande wako, mada Mungu yuko pamoja na wewe, wewe ni mshindi na zaidi ya mshindi, na zaidi ya mshindi, na zaidi ya mshindi. Na Mungu akufanye kuwa hodari kuliko watesi wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu akufanye kuwa na nguvu kuliko watesi wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Huyu Mungu ambaye aliwafanya Waisraeli kuwa na nguvu kuliko maadui zao hajabadilika, hajabadilika na wala hana upendeleo, haangalii sura ya mtu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, akufanye kuwa hodari kuliko maadui zako, akufanye kuwa hodari kuliko watesi wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Maadui wasifurahi juu yako kwa kushinda. Maadui wasifurahi juu yako kwa kushinda. Mungu ambaye ndiyo mtetezi wako akufanye kuwa hodari kuliko watesi wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho ya uweza na iwe juu yako, uweza wa Bwana na ukufunike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho ya ushindi na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Amen. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Naamini kwamba mafundisho haya yamefanyika baraka kwako.
Kumbuka, ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata na maisha yako hayatabarikia jinsi yalivyokuwa. Lakini pia usisahau kuwashirikisha wale unaowapenda. Unaweza ukalike pia, unaweza ukatoa comment. Mungu akubariki. Ni shauku yangu kuona kwamba Injili ya Kristo inaenea kila mahali, na wewe mmoja wale ambao wanasambaza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.